Well, ningetaka kuangazia kwa sababu naona ile mambo nyeti niliweza kuzungumza na ile wananchi, mnajua mimi ni mtu wa kuzungumza mambo ya amani, lakini naona imepinduliwa, imeletwa kwa kisiasa, kwa matusi, kwa social media. Na kuna msemo wa Kikuyu nasemaga, kuna msemo mzuri sana wa Kikuyu anasemaga, kuna vita inakuja kusaidia. Hii matusi imekuja na hii vita imekuja nakuja kusaidia kwa sababu tumeanza kujijua na tumeanza kujua. Maybe I did not know what I was thinking, kwa sababu kama kuna supporter wa Ruto namba moja hapa tangu IK mpaka leo, tukapigana mambo yangu yote mtayaona kwa social media, pahali nilianza na yeye mpaka pahali nimefika. I don't blame him as a president, na mimi sina shida na president hata kidogo, and the president is still my friend. We have to respect him as a president ambaye alichaguliwa na sisi tu kwa kura zetu, lakini kuna kuja uchaguzi. Hiyo uchaguzi wacha iwe free and fair, hakuna shida. Yule mtu atachagua, yule mtu achaguliwa, akifaulu, wengine wakifaulu, wote nchi itakuwa pamoja. So hivyo kitu ya muhimu sana ni mambo ya amani, na mimi nasema hivi, amani iwe mbele ya mambo yote. Na hii lugha ya one term, sijui two term, haitatusaidia watu ya Nakuru. Kitu itatusaidia Nakuru ni kuhubiri amani na sisi wenyewe kujiweka pamoja. Wakati naona ni kama sasa iko incitement inakuja ati kati ya Wakikuyu, kwa sababu mimi ni Mkikuyu tena Wakalenjin. I'm shocked. Mimi ni Mkikuyu hapa Nakuru County na nimeteta na nimezungumza kwa kuweka amani, and I'm frontline of that even now, that the peace is the priority of the everything. Na sitaki na singetaka ionekane kama hapa kuna mvurutano ya Wakikuyu na Wakalenjin. No, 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 no. There are also people hapa, tuna Waluhya a big number, tuna Wakisii wako hapa, tuna watu wa kutoka Nyanza wako hapa, tuna Wakamba wako hapa, tuna Wasomali wako hapa. So this place it needs somebody who is very sober and very mature kwa kufanya siasa hapa, lakini ukianza kujiunga kama group, na hiyo ndio mimi niambia Cheruiyot, si kusema kwa njia ingine, lakini naona hasa kuna goons for hire. Ile matusi naona kwa social media akitukana mimi, nimejijua. I have known myself. Hao wana pesa ya wizi. Hata juzi hiyo Cheruiyot amenunua helicopter ile ilikuwa Peter Kenneth. Chukueni, hakuna shida. Hiyo mnakuwa nasema mambo ya ukabila, si tumeiona sasa. Kwani wakati nilikuwa nasema Gachagua na hiyo watu wasikuje kuleta mambo ya matusi hapa, kutukana rais hapa, mlikuwa nafurahia mimi na kupigia mimi makofi baya sana. Lakini nao wakati nimesema Cheruiyot ameleta shida kwake, I know that. Ako na shida ya governor impeachment, ako na shida ya Ngong wakitafuta kingpin, wako na shida yule mwingine, we have no problem, lakini wapiganie ground gani huko? Na ninge advise Cheruiyot, if you want anything leadership or to be a kingpin, for now there is a kingpin ya kutoka Wakalenjin, Ruto is there and is the president. Na tena ufuate utaratibu wa Ruto. Ruto alikuwa anafanya siasa yake Karen, akitoka hapo anaenda anafanya huko Eldoret, Sugoi one. Hata wewe tengeneza kwako Kericho, Wakikuyu watakuja, Waluhya waite huko, watu wengine waite huko, that will be okay. Karen hiyo shamba ulinunua huko nini, stay there, ita watu, all tribes they will come, watajua wewe sio mkabila, wewe unahitaji watu yo. Lakini sasa ukitumia watu wa social media kina CTNA wanasambaza pesa wakisema tulipe huyu tupige Ngunjiri. Of all the way people are asking, ni Ngunjiri anatukanwa na hiyo kwa social media na anatukanwa na nani? Ile kazi mimi nimefanya ya Ruto, mimi si mkabila and Kenyans know that I'm not a tribalism. Niliwacha kusupport Uhuru, nikawacha kusupport watu wale wengine. I supported Ruto throughout. Hata sifikiri kuna mtu alifanya campaign ile nilifanya ya Ruto siku hiyo, siku ya mkabila. Lakini nao Nimeanza kuzungumza mambo ya ukweli na kuprotect mambo yetu hapa Nakuru County, tukae kwa peace. We were there 2007, we saw how it was. Hakuna mtu hakuumia, sio Mkalenjin, sio Mkikuyu, sio Mluhya, sio Mja, hakuna, kila mtu aliumia. And that's what I'm protecting even now. Me, I'm for the peace. And I'm saying still we are supporting the government of today. Kwa sababu hao ndio wako kwa serikali. Ruto, he is still my friend. Mimi tangu siku hiyo ni miaka 4 sina kazi. Kama ningekuwa mtu mbaya, ningekuwa opposite, nikipiga yeye sana. Lakini 4 years I have no job, neither my children no job, neither biashara hakuna, but I'm still good hearted mzee, still supporting and still preaching peace. Hakuna mtu utapata wa roho hiyo. Hata wale wako wanabishana ni wale wamekosa opportunity ya tender, wamekosa opportunity. I've never tendered or done the contract of the government from when I was born. Not even in the county. I've never. Lakini vile nimeona matusi inakuja sasa ikiniingilia nikitukanwa, that's okay. Lakini matusi ile nimeona nikitusiwa na ile watu nimesaidia sana, I'm put on the carpet by the people wakiniuliza, "Ngunjiri, can you see?" But I'm still very strong on standing kama mzee. I cannot change. Preaching peace and putting the people of Nakuru together. I'm born here in Banita. Kuna pale ingine nimezaliwa Banita. Nimefanya kazi na Moi, nimefanya kazi na Kibaki, nimefanya kazi na Uhuru, na nimefanya kazi na Ruto. So I'm experienced mzee nikizungumza mambo ya peace. It is very important for this place. Sitaki tuende turudi 2007. Tuliingia ujinga ya siasa ikafanya watu wetu wapoteze maisha yao. That's why I'm preaching, kwa sababu afadhali kitu yote ninasema ipotee, hata position yoyote, lakini mtu asikufe bila mi kuongea mambo ya amani. That blood will not be my hands, kwa sababu nimesema we want peace na hatutaki nini. And by that time we have the stand. Ilikuwa tunasema ninaenda Senate, wengine wanasema naenda mjumbe. Kama hiyo Senate ndio inafanya ishike watu wengine wakuwa wakinipiga, then I'll make it decide. Na Yesu alisema kwanza uhubiri kutoka wapi? Jerusalem. Mimi nitarudi Bahati, ndio Jerusalem yangu, nianze kuconsult watu, then I'll be able to say where I'm going. And nobody will stop me, neither I want Senate, neither I want MP, nobody will stop me for my dream with my God. Kwa sababu mimi ninakisikiza mbinguni. What is the Jesus saying? I'm asking God, help us in heaven, utupe Roho Mtakatifu, tusimwage damu kwa hii siasa inakuja. Saidia sisi tukae na makabila zote na tukae na amani. I'm listening in heaven and God will give me the answer. God bless Kenyans. Let's keep peace mpaka wakati nitarudi kwa kazi. Nikuenda recess kidogo tu ili niangalie ni mourn mambo ya kijana yangu na tuweke peace sisi tukiwa yote. Up to now, put peace. Hapa tusiseme ni ya kabila hii ama no, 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 no. Nakuru. Oh. Hapa ni kabila zote ziko hapa. Na mimi nawaomba kila mtu apige siasa yake kwa peace. Ukiwa huko chama gani, piga siasa yako kwa peace. Ukiwa cha pande gani, piga siasa yako kwa peace. Then the end of the day, kila mtu, wale watafaulu, wale hawatafaulu, we shall have peace. Yes. And I'm also coming. Many people asking, where iko na nini? Utaenda chama gani? We have a party coming. Mimi siko mlengo wote wa chama for now. I will come and tell you by that time nikimaliza leave ninaelekea mwelekeo gani, lakini tukae pamoja. God bless you. God bless Nakuru County. God bless nini Rift Valley kwa peace yetu tuko naye. Na ningetaka nikumbushe wale wananitukana. I was the first person kupeleka watu 5,000 wa Kikuyu. Kama mimi wanasema mimi ni mkabila wa Kikuyu, kutoka Namanga, Loitoktok, Kajiado, kuzunguka Eldoret, kwenda mpaka Kitale, kwenda mpaka Lodwar, kwenda mpaka Samburu. I did 5,000 people. Oh, that time sikuwa mkabila. Sasa ndio mnataka kuleta hiyo siasa ya ukabila. First person kuleta gari kuwa launch na Ruto ikiwa na bendera ya UDA from Australia. I brought that car more than 10 million.
Ya kupiga siasa ya UDA, wakaanza kujua kuweka bendera, tukazunguka. Mimi nilifungua ofisi in America, state nane, bila shilingi hata moja. And Ruto can say, no even one shilling was given by anybody. Na tulikuwa watu wengi huko, wale tulizunguka nao kina Caleb wengine, mjumbe wa Londiani. We did that thing. Now they were sleeping in my daughter's place in America. Nikafungua state nane, nikarudi nikalete nchi 12 America, Australia, wapi, Karen. Kwa hiyo nilifungua maofisi Canada, wapi, wa support president, kaleta Karen. Baada ya hiyo kazi yote bado na support president. Akijibua kitu mimi najibu. Oh, sasa nimekuwa mkabila. Oh, but let me know, tell you, nobody applies where to be born. Tufurahie kila mtu pahali alizaliwa, tusirudi hapo, kwa sababu hata Yesu anajua na Yesu alituambia jinsi ya kukaa. If you don't have an answer, go in the Bible. And the Bible will give you the answer. Don't go in the constitution. The constitution shika na kushoto, lakini the Bible chukua kwa mkono yako ya kulia. And I beg the churches, please preach peace. Preach peace. Kwa sababu hii mambo ya kuingia katikati, baadaye tunakuta mambo ingine imetokea, is not good. And I'm also condemning. Kama ni hii mambo ya kanisa, don't try to send the tear gas in the church. But how do we know who are doing this? Because I've been the politics, it can be a gimmick ya kushika kanisa, ndio kanisa wawakishe moto kila paha. I'm urging the bishop, kama mnajua mtu fulani akikuja kanisa atatukana na kutukana watu wengine, hiyo ni madhabihu ya Mungu anaharibu. We should respect the church. Iwe kanisa imekuwa respected highly na hatuna shida, ili kanisa ikuwe frontline ya kuhubiri amani. Tafadhalini, tukikosa amani kwa kanisa, tukose amani kwa kanisa. And I'm asking Inspector General, incident ikifanyika, come out, give the report before anything else, kwa sababu you have the machinery. Chief Inspector wa area anaanza kwa wewe, kwa OCPD, kwa yule mwingine. Inspector General Kanja, tafadhali help this country on telling us Kenyans the truth. When you leave it like that, sasa rumor mongering inaingia, inaingia, social media inaingia, then watu wanakuwa confused, inakuwa ni politics. IEBC, sheria ilibadilika kwa sababu what I know, 6 months to election, IEBC ndio inafunguagia siasa 6 months to election, na mtu akimisbehave there is a fine, kuna njia ile inafanywa, you can even disqualify it. Mlifungulia nini ikawa sasa siasa ni miaka 2 3 inaendelea throughout. Kenyans are tired with those politics. Kenyans are losing. Tunaona watu wakikufa kwa sababu hii masiasa inatuchanganyisha kwa ukabila. Tafadhali Inspector General Kanja, stand with this. Kitu ikifanyika, you have all the machinery. Tokea. Kuna hii group ya hii watu ya cohesion. Please cohesion. Make use of coming. Mmekuwa mkisema all the time, hata wakati nilikuwa bunge tuliwapitishia na mkakuwa mna machines za kuweza kurecord wanasiasa wale wanazungumza vibaya, incitement. You have them. Kwani mashine hiyo ilikwisha? Also help us, help us as Kenyans tuweze kuwa ile mtu anaongea hate speech anashikwa. Kanisa, don't agree watu wakuja kwa kanisa, kwa madhabahu ya Mungu, kwa sababu tutaua mambo ya Mungu na watu wataogopa kwenda kanisa. All these things will be in a lot of mess. Let's keep peace in Nakuru, na language yetu ikuwe si ya ukabila Nakuru, si ya kuja matusi. Kila mtu aje hapa, hakuna mtu amekatazwa kuja hapa, lakini tuwe kwa njia mzuri ya mazungumzo ya kuoneshana kabila zote and the face of Kenya ionekane. If you don't show the face of Nakuru County, the face of Kenya, shida yote hata 1963 KADU na KANU, shida ilianza wapi? Nakuru. We don't want to go in that direction. God bless Kenya, and when I come back, I will be able to talk more. But for now, let me take leave.